سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi la abghi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala. Thumma as-salatu ala khairil wara wa ala sadatina alihi wa sahbihi al-fudala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, niliyo mbele yako ni ndugu yako Saif Bajuni Jailani Saif Bajuni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innamal usri yusra, hakika kila penye uzito pana wepesi, hakika kila jambo zito lina wepesi. Nashika hapa ndugu yangu, kwa nini siku hizi watu wengi hatufanikiwi? Hatufanikiwi kwa sababu tunakata tamaa. Tunatakiwa tusikate tamaa katika maisha. Kuna vitu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba ndivyo vilivyo. Yaani hii ndivyo ilivyo. Ili upate kufanikiwa lazima kwanza upate shida. Piga mfano, mtoto ili azaliwe lazima mama apate shida ndipo apatikane mtoto. Ni jambo la kheri hili. Ili uipate pepo lazima uswali, utoe zaka, lazima upate tabu. Kwa hiyo ndugu yangu, ili ufanikiwe lazima upate tabu. Unapotaka kufanya jambo ukaambiwa toa kiasi fulani, toa gharama fulani, basi tafuta kwa hali na mali. Aidha una maradhi, una matatizo yanayokusumbua, pale unapopata lile zito ndipo inapokuja ni wepesi. Hata Qur'ani imethibitisha fa innamal usri yusra, innamal usri yusra. Kwa hiyo hii misemo inayosema labda baada ya dhiki faraja, watu sio kama wameitunga tu, tunachokiwa sisi tuifanyie, tuichunguze. Wao hawajaropoka tu kwamba baada ya dhiki faraja. Ni kweli ndivyo ilivyo, baada ya dhiki faraja. Kwa hiyo ili upate mafanikio ndugu yangu, lazima upate tabu. Unapojiona unapata tabu, basi jua mafanikio yanakuja. Angalia mgonjwa anaumwa, unaumwa wewe maradhi, lakini mgonjwa anataraji nini? Anataraji shifa, na ndicho ambacho kinachokuja mbele yake. Mtu akiumwa anatarajia shifa. Kwa hiyo baada ya dhiki faraja ni msemo ambao haujasemwa watu kwa kubahatisha, na hata Qur'ani imethibitisha hilo. Kwa hiyo usivunjike moyo ndugu yangu, never give up, usikate tamaa, pambana, gharamika, husudika, ili mradi upate kufika mafanikio yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت.